Na baraka zako Mheshimiwa Chifu anawapa baraka wananchi wote wa kata ya Gwitiryo.
Tuanzie balozi, tuje mwenyekiti wa kitongoji, tuje mwenyekiti wa kijiji, twende watendaji wote, twende wabunge wote, twende wakuu wa wilaya, twende wakuu wa mkoa, twende mawaziri, mpaka kwa Samia ambaye ni msemaji wa Tanzania. Tuungane tuwe pamoja, ili Rais Samia aitwe Samia, anamtambua balozi. Kumbe jamani, mimi niseme mabosi wake serikali ni wananchi, wakiwemo Wakira na Watanzania wengine waliomo Tanzania. Kwa hiyo naomba niwaombe, mimi kama mimi, naomba niwaombe ushirikiano wenu. Mungeniambia mimi niwe msemaji halafu nikakataa, mungenipa jina mimi najiona wa maana kushinda watu wengine au ninalinga. Kumbe ndugu zangu, wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, lazima ziwe mbili. Kwa hiyo lazima tuungane sisi Watanzania wote kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu Wakira. Kumbe Wakira sasa imefika muda mwafaka wa kuiambia serikali sasa, serikali sasa hili Wakira hatutaki hili, tunataka hili, na serikali ikalipokea, wote tukaenda pamoja, maisha yakaendelea. Hapo vipi? Mnanisoma? Kwani waambie Wakira, mimi ninaomba mnitume sehemu yoyote ile ambayo mnaona inafaa. Kama mna changamoto gani, mimi niambieni, lakini hayo yote siwezi kuyafanya peke yangu bila kushirikiana na viongozi wote walioko madarakani. Lazima nimtambue balozi, nimtambue mwenyekiti, nimtambue kila kiongozi kwa nafasi yake waliopo katani. Niende wilayani niwatambue wote. Mshikamano huo ndio unaleta matunda kwa yale maamuzi ambayo yatakuwa yametolewa na Wakira. Lakini Wakira sisemi kwamba kwa maana Wakira peke yake, ni Wakira na wale wote waliomo ndani ya Wakira. Kumbe jamani, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Mimi naomba niwaombe umoja ambao ndio utakaotuletea maendeleo. Ndugu zangu, niwaombe kwamba hayo ninayoyasema hayawezi kuwepo kama tusipobadilika. Wakira tuko ndani ya koo ya Wakurya. Hapo nyuma tumekuwa kila siku Mkurya anasema kazi yake ni nini? Ni kugechana. Alafu tulikuwa tunatukana sana, tunaambia Wakurya kazi yao ni kuiba ng'ombe. Lakini kadri siku zinaenda na kadri mambo yanabadilika, tunaenda na masaa ambayo sasa hivi tunasema nchi iko kwenye digital. Nini? Mnipe ushirikiano, muipe serikali yetu ushirikiano. Mnapoipa serikali ushirikiano, ndio mnanipa nafasi ya kuwasemea. Usitegemee kama hutoi ushirikiano kwa serikali, mimi unaweza ukanituma ni serikali ikanielewa. Kunielewa kwangu ni kule ambako mimi natoa sauti kwa niaba ya Wakira, na nyie mnanielewa na mimi ninawaelewa. Ndio sauti hiyo hiyo nikiungana na nyie nikiisemea serikali, serikali inasikiliza na inatekeleza. Mfano, kuna mambo yapo ambayo yamefanyika kila leo, tuikaa tunaimba, tumekuwa piga debe. Mambo haya sasa yatafika mwisho. Mungu anaona, tutapata wakati, tutawasemea, tutasema haki Wakira, tutasema hivi, jamani, sisi Wakira wapiga debe sasa imefika mwisho. Koo zingine sasa hivi na kabila zingine, kwa sababu walishaungana, wakikaa wanaongelea mambo ya maendeleo, wakitamka mara moja, serikali inatekeleza. Sisi kwa sababu ya utengano, tukiongea serikali kwanza inasema ngoja kwanza tuangalie. Ninaomba sasa jamani, tuambie kwamba, tuiambie serikali kwamba, au niwaambie kwamba Wakira, mabosi wa serikali ni wananchi wa Tanzania waliomo Tanzania. Wananchi si wengine na Wakira na wananchi wengine waliomo Tanzania. Nafasi hiyo tuitumie kwa busara, kiungwana, kudai haki ambayo unaona ni haki inafichwa. Mimi niseme, nikiangalia mambo mengi hapa yapo, tumedai maendeleo. Jamani, mimi nimekuwa Tangia uhuru, najua mji tulikuwa nao labda mkoa wa Mara ni Tarime. Tarime ni wilaya kongwe. Wilaya kongwe hiyo tunaisema, ukiangalia pale Tarime wilayani imeishazaa Tarime mji, imezaa na mtoto mwingine, si ndio jamani? Sisi tulipozaa Tarime, niwaambie, ina maana michango yetu ilikuwa inaenda Tarime, mpaka leo mchango yetu inaenda. Kwa hiyo jamani, kwa maana hiyo sasa ifike sasa, wanasema hivi, ukitembea na rafiki yako mkiwa nyumba zinafanana, ikifika muda yeye anajenga ghorofa, wewe ubaki na nyumba ya bati utoe kwenye nyasi. Hayo ndio mahusiano. Sasa Wakira, propaganda ya kuambia kwamba tusipewe maendeleo imefika mwisho. Tuombe sasa serikali, kuanzia 2011 serikali ilikuja ikatamka ikaona kwamba kulingana na kodi ya Wakira wanayotoa inapaswa wapewe shukurani. Na serikali ni hiyo hiyo Tanzania ilisema, jamani, alikuja waziri mkuu waje wa taifa akasema Wakira ni watendee nini? Mbunge alikuwa nani mnajua jamani? Mbunge alikuwa nani? Nyambari ya Mwini. Ndiye alikuja kwenye akasema, jamani, sasa ninaomba Wakira. Alikuja waziri aliyekuja ni Mzee Mkupinda 2011, ushahidi upo. Akasema ametupatia mji. Jamani, serikali imetafuna tunashindwa kumeza. Hiyo inawezekana? Serikali imetafuna tunashindwa kufanya nini? Kumeza. Sasa ninaomba serikali tutambue, isikie kilio chetu na itutekelezee kile ilichotuahidi. Ukimwambia mtoto kwamba naenda sokoni nitakuletea pipi, anakaa barabarani anaangalia baba anatoka sokoni ili pipi ije, na hawezi kusahau. Kwa hiyo kwenye hili ndugu zangu, mimi nitakachosema, kwa sababu mmenipa nafasi ya uchifu na kusemea Wakira, kabla Mungu hajaniita naenda pale nilipotoka, mnisaidie kunipa ushirikiano wa pamoja, tulisemee kwa pamoja kila kigezo tunacho.
Ndugu zangu, tunayo mipango mingi na mipango mizuri ndani ya kata yetu ya Gwitiryo, lakini pia tunayo mipango ya kuhakikisha kwamba daraja letu, hasa daraja la Kukinyunta, kuhakikisha kwamba limeweza kujengwa, kwa sababu daraja lile ni la muhimu sana. Ile barabara daraja halijajengwa mpaka sisi imeanza kuziba. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunasema na tunaisemea na daraja litaenda kujengwa. Lakini tuna mpango mwingine, ile barabara ya kutoka kanisa la Sabato kwenda kule chini Kuiwale iliishia njiani, lakini tayari tumeanza kuweka kwenye kipaumbele kuhakikisha kwamba ile barabara inalimwa na malizika mpaka mwisho, ili kusudi wakazi na wa kitongoji cha Kuiwale waweze kupata unafuu wanapokuwa wanaenda shambani, wanapokuwa wanaenda kwenye kuchunga na kufanya shughuli zao zingine za kimaendeleo. Ndugu zangu, tuliwaahidi kwamba tutawasemea na tutahakikisha kwamba maendeleo yanakuja kwenye kata yetu ya Gwitiryo. Tunachowaomba, tunaomba mtupe imani, mtupe ushirikiano, na tutafanya uongozi ambao ni shirikishi. Pale ambapo tunakosea, tunaenda kinyume, basi msiache kutuelekeza na kutushauri na kutukosoa, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwatumikia nyie. Kwamba tutaenda kuhakikisha kwamba ujenzi wa zahanati unaanza kwenye kata yetu ya Gwitiryo. Naomba niwaambie mpaka sasa hivi tayari zahanati imeshaanza kujengwa, na tunataka zahanati ile iende haraka sana iweze kukamilika ili kusudi wananchi wa kata hii ya Gwitiryo waweze kupata huduma za afya kirahisi na karibu zaidi.
Kuwa chifu kutoka mwaka 1950 mpaka 54 chini ya utawala wa Uingereza akitokea Gwitiryo. Marwa Boke alikuwa chifu kutoka mwaka 1954 kufikia mwaka 1964 ikafikia utawala wa uchifu. Sasa basi, mchakato huu uliporudi,
Basi niwashukuru sana kwa kuhudhuria katika kikao hiki, lakini pamoja na sisi tumealikwa ili tuwe pamoja nanyi katika kikao hiki. Kwa niaba ya OCD ambaye ni mkuu wa kituo cha ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Sirari, ametutuma tuambatane na polisi kata wenu, nafikiri mnamfahamu.
Ndugu chifu, wewe ni mwipo wangu, tulifanya kazi na wewe sana, lakini tulitofautiana katika itikadi ya maono ya kisiasa. Lakini kwa kuwa leo tumekutana na wazee wetu wamesema tuwe kitu kimoja, tufanye kazi, tulete maendeleo ya Wakira. Nasema na kuahidi nitakupa ushirikiano wa dhati na tutasonga mbele.
Hapa na ni mkazi wa hapa hapa Gwitiryo. Mimi ya kero yangu kwako Mheshimiwa Chifu, sisi wamama tumekuwa tukinyanyasika sana, hata kwenye ndoa zetu, hata sehemu yoyote tunapoenda.
Maisha na maendeleo katika jamii. Ilikuwa jambo zuri kwa sababu ni watu walikuwa wanafahamu. Lakini niseme tu kwamba kwa masikitiko makubwa, mimi nashukuru nafasi hii Mheshimiwa Rais ametengeneza, ni jambo la kushukuru, lakini kwa masikitiko kijiji changu, kata yangu ya Gwitiryo, sijui niseme nini au nitoe rai gani, kwa sababu kama alizungumza hapa diwani wetu mheshimiwa akasema kuna wakati wamefanya utaratibu, pikipiki zitakuja, pikipiki kama 100 hivi vijana watapata kwa ajili ya ajira zao. Sasa niseme tu nikakumbuka, kama ingekuwa leo ndio siku ya kugawa hizo pikipiki, mimi naamini kabisa hata diwani mheshimiwa angeshindwa namna gani sasa atampa nani na nani ambaye atakosa. Au kama ingekuwa siku hii ni siku ya kuwaweka wale wakina mama kwa ajili ya yale mafao, wale wenye kupewa stahiki zao.